Waliomba wakurugenzi wasiwe wasimamizi wa uchaguzi, waliomba wapinzani. Sasa hivi sheria hizi mbili zimetoa hiyo nafasi. Waliomba mtu asipite bila kupingwa, sheria hizi mbili zimetoa hiyo kitu, zimeruhusu sasa hakuna kupita bila kupingwa. Waliomba viongozi wa vyama na hasa wa Chama cha Mapinduzi wasisimamie uchaguzi. Sheria hizi zimesema ukiwa mwanachama wa chama chochote au kiongozi au uliacha uongozi miaka 5 iliyopita, huruhusiwi kusimamia uchaguzi. Waliomba wasimamizi wa uchaguzi wapatikane on merit. Sasa hivi nafasi hizo zinatangazwa, watu wanaomba, watafanyiwa usaili. Watakayepita majina yao watatangazwa kwenye gazeti la serikali, ili kama kuna mtu anapingamizi aseme, mmempitisha Damas kusimamia uchaguzi, mbona huyu ni mwanachama wa CCM, tena mbunge, tena waziri. Waliomba wafungwa wapige kura, imepatikana hiyo. Waliomba uteuzi wa mwenyekiti, makamu mwenyekiti, wajumbe na mkurugenzi wa Tume Huru ya Uchaguzi yapite kwenye mchakato. Imeundwa kamati ya usaili inayoongozwa na Jaji Mkuu wa Tanzania, Jaji Mkuu wa Zanzibar, mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, makamu mwenyekiti wa Tume za Haki za Binadamu na Utawala Bora, pamoja na mjumbe mwingine mmoja. Hao ndio watawafanyia interview sasa. Wewe unataka kuwa mwenyekiti wa tume, unapeleka maombi, unapita kwenye chekecho pale. Watachuja majina matatu ndio watapeleka sasa kwenye uteuzi wa mwisho.